Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Hebu nenda mbele za Bwana, mwadhimishe Bwana, muadhimishe Bwana. Hebu mwambie Bwana, pokea sifa na shukrani. Liadhimishe jina la Bwana aliye hai. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana, ukamwadhimishe Bwana. Hebu mwenye nguvu, Baba wa rehema, tunakuja kwako Bwana jioni ya leo tena, tunanyenyekea mbele za kiti chako cha rehema, ee Bwana, tukiliinua na kulibariki jina lako Jehova, tunalitukuza jina lako Bwana, tunaliadhimisha jina lako, maana wewe umetukuka Bwana, nasi tunaliinua jina lako peke yako, nasi tunaliadhimisha jina lako Bwana, maana wewe umetukuka Mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme Bwana, nasi tunakushangilia wewe e Bwana, maana wewe ndiye mfalme wa amani. Tunakuja kwako e Bwana, watoto wako wa kike kwa wa kiume, tuko mbele zako saa hii tena, tukiliadhimisha jina lako, tukilihimidi jina lako Bwana, tukilisifu jina lako, maana hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa zaidi yako ewe Bwana. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho. Ni Mungu usiyelinganishwa na chochote, ni Mungu usiyefananishwa na chochote. Tunaliadhimisha jina lako, tunaliinua jina lako Bwana. Wewe ni yule usiyebadilika, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Tumeona matendo yako makuu Bwana, tumekuona jinsi ya ajabu Mfalme, ukituhudumia kwa jinsi ya pekee kabisa, nasi tuna kila sababu ya kukurudishia sifa na shukrani. Asante Bwana kwa ajili ya kutupa tena muda huu, kwa ajili ya kuzidi kukusifu wewe kwa matendo makuu unayotenda. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja uliyempa neema ya kuwepo mahali hapa. Bwana, tunajiweka mikononi mwako, mwenye nguvu na kweli, e Bwana, utushike tusiweze kutoka katika mkono wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante maana unatuwazia mawazo ya amani, tena kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Tunakushukuru Bwana, kusanyiko hili lote Bwana, tunaliadhimisha jina lako, tunaliinua jina lako Bwana. Tunajiweka sasa mikononi mwako tunapokwenda kuanza, e Bwana, kipindi hiki tunajiweka wakfu na mwako, kipindi chote na mtu mmoja mmoja, tunapokwenda kukusifu e Bwana, sifa zetu zikapate kukufikia wewe peke yako, sifa zote zikapate kukurudia wewe peke yako Bwana, maana wewe pekee ndiye unayestahili kuabudiwa, wewe pekee ndiye unayestahili kutukuzwa. Tunaiweka sasa mikononi mwako tukisema asante Bwana, maana uko pamoja nasi, uko katikati yetu e Bwana, nasi tunakutazama wewe Mfalme, ukatuhurumie katikati ya sifa Bwana. Tunajua na wewe unaketi katikati ya sifa. Tunapoingia kukusifu wewe Bwana, ukaonekane mfalme wa amani. Katikati ya sifa e Bwana kuna kufunguliwa, katikati ya sifa e Bwana kuna kuwekwa huru, katikati ya sifa Bwana kuna kuponywa. Hivyo tunapoingia katika sifa e Bwana, ukatuhurumie sawasawa na jinsi ambavyo umekusudia kutuhurumia jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai. Shangilia Bwana, piga makofi. Haleluya, haleluya. Kama umekaa simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe katika nafasi nzuri ambayo sasa tutaenda kuongozwa na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ratiba iliyoko mbele yetu.
Haleluya! Hiyo sio sauti ya washindi. Haleluya! Hiyo sio sauti ambao ni watu ambao wameona siku njema ya leo. Haleluya! Hebu piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi, ongeza makofi. Nataka nikwambie jioni ya leo, mtu wa Mungu, ukuta wote unaokuzuia ukienda kuingia kwenye sifa, unaanguka wenyewe, unaanguka wenyewe, unaanguka wenyewe. Pigia Yesu makofi. Ukimwona jirani yako anashangaa shangaa, inawezekana ni Boko Haram au ni Al-Qaeda. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu changamka. Haleluya! Kwa hiyo tutaanza na kipindi cha kumsifu Mungu kwa dakika chache. Baada ya hapo tutaingia kwenye ratiba ya waimbaji wetu, tuwasikilize kila ambacho wametuandalia jioni ya leo. Nataka nikwambie uimbaji ni dawa ya sukari. Sema mhm. Ukamuuliza mwimbaji yeyote anaimba kama ana sukari. Ukamuuliza kama ana pressure. Ukamuuliza kama ana matatizo mengine ambayo wewe unajua. Haleluya! Kwa hiyo kuimba ni dawa. Mwambie jirani yako kuimba ni dawa ya moyo. Sawa eh? Mwambie jirani yako leo lazima kieleweke. Yaani lazima yale matatizo ambayo unaona ni matatizo yataenda kuondoka baada ya sifa na kuabudu. Haleluya! Wewe shangaa, utapitwa ukiona. Lakini ukichangamka itakuwa ya kwako.
Mwimbaji ambaye ametutembelea pia hapa atakuwa wa kwanza kuimba, tutampa nafasi. Baada ya hapo watafuata kwaya ya Kanani kutoka Inaboishu, watafuata kwaya ya Upendo. Baada ya kwaya ya Upendo, kwaya ya Amani, na baada ya kwaya ya Amani, Praise Team tutawapa nafasi. Kwa hiyo nimkaribishe sasa yule mwimbaji, tafadhali karibia hapa tuweze kusetia wimbo unaotaka kuimba. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuimba, imba. Ukienda pale Wasso kuna mtu amelala pale anatamani kuamka kitandani atumie nafasi ulionayo, lakini anakosa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hebu tuimbe, hebu tumuimbie Mungu. Tukimwimbia Mungu kuna vitu vingi tutakutana navyo. Haleluya. Wangapi wanasema tuimbe mpaka kieleweke leo? Uliza jirani yako unaimba? Mwambie utaimba. Amesemaje? Sasa unamwambia mtu utaimba wakati ameshakataa kwaya. Karibu mtu wa Mungu, karibu.
Yes.
Ndugu yangu sikia, Kwa waganga. Yupo Mungu mwenye uweza, yupo Mungu mwenye mamlaka, yupo Mungu mwenye uweza, yupo Mungu mwenye mamlaka.
Wewe ukaniinua, nije nitumike kwako, si kwa ujanja wangu Bwana. Nitatumika maana wewe umenichagua, nikusifu Bwana. Haya, twende. Bwana, nitakutukuza kwa kuwa wewe umeniinua.
Yeyote atakayeshindana na wewe atamwona Mungu wako uso kwa uso. Haleluya! Si. Mbona muda umetuonea hivi? Au ni sisi ndio tumeonea muda? Tukiweka kesho tamasha saa 4 mtakuja? Jamani, mtatusamea tu maana kuna watu wameacha mahani wao kule nyumbani, kina switi, kina watoto. Ngoja tukajipange tena tuje. Haleluya! Lakini tutawamisi. Kwanza kuona hivi mmetutia moyo.
Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.